Maana nang'ang'ania, nina wivu, hey, nina wivu naye, nina wivu, ndo maana nang'ang'ana.
Mwanangu, ha, ndio umerudi hivyo? Ile simu ile ya jana nilishaelewa tu kwamba mwanangu hutokaa. Kama umerudi saa hizi tutaangalia tufanyeje. Yaani umekuwa hivyo.
Ndiyo mama, kila neno langu naongea kwangu imekuwa ni kosa. Nilizani nimepata mwanaume, lakini nimepata askari wa mapenzi mama.
Kwa hiyo hali ilivyokuwa ngumu, unaweza ukapata wewe msongo wa mawazo, baadaye mwanangu nikakukosa. Ila maadamu umerudi hapa nyumbani, tutakaa chini mwanangu, tuangalie kwamba itakuwaje ili mambo yakae sawa. Karibu hapa ndio nyumbani kwako, wala jisikie tu amani hapa, utatulia kama kawaida.
Oya Samwe, hebu njoo nyumbani na matatizo kidogo.
Yaani wanangu siku hizi jua kali kweli yani. Kibanda changu hiki cha kuning'iza simu hiki, wateja wamepungua sana, mara nakuja siku moja moja, lakini ndio hivyo hivyo siku zinaenda bwana.
Au sio?
Asema ndio hivyo harakati ndio sisi watu weusi kuhangaika kawaida.
Mishemishe za hapa na pale nini?
Alafu mwanangu pale nyumbani siku hizi naona kumepoa.
Pale maeneo pale.
Yaani kumetulia tuli mpaka mimi nashangaa inakuwaje bwana?
Ah, jamaa mke Chombo sikishaenda kwao.
Joni.
Hamjui hilo? Unaripoti kwamba kaenda kwao? Kishaenda kwao yule.
Hebu ngoja kwanza. Mimi naona kama mnanichanganya hapo. Hivi Chombo huyu huyu mnayemjua mimi au Chombo yupi yani?
Kwani kuna Chombo wawili?
Hamna, unajua mwongozo, unajua sisi watu wanajipa majina tu. Yaani unakuta huyu Chombo, kuna mwingine mtaa pia anaitwa Chombo.
Yaani nazungumzia hivi, pale tunapokaa sisi, yule jamaa tunaokaa naye pale.
Yule mwenye wivu wivu yule.
Ndio nikamwambia huyu jamaa sasa hivi naona kumetulia pale nyumbani. Kumbe kaondoka.
Kishaenda kwao.
Ila mimi nilijua tu.
Kwa hiyo mnataka mniambie?
Yule yani yule jamaa na atazidi kuchanganyikiwa sana. Kama kweli kaondoka mwanamke wake, Kwanza kwa jinsi alivyo, kipindi kile tu yupo, sasa hivi kaondoka.
Yaani
Oya, Masela. Oya, oya, acheni kupenda kubaya sana wanangu.
Hiyo ndo mbaya hiyo.
Chombo kaachwa. Ah, we utani wewe.
Kwa hata saizi hapa tunazungumza, mke wa Chombo upo kwa mama yake kwa.
Yupo kwao.
Na mwambieni kitu, kwa jinsi ninavyomjua yule bwana, ashindwi kwenda hata kwa mama yake.
Ataenda. Yule. Yule ataenda.
Kusema nini wanangu? Ah, atajua mwenyewe bwana.
Sema hivi, ngoja sana. Kuna tambo langu ile hapa. Hii tambo nayo. Angalia kioo kina mistari.
Akio. Ah, safi mwanangu. Au kwa sababu nimesema wateja amepungua.
Hamna, mimi nilikuja kwako mwanangu kwa hakika.
Oya we. Haina noma mwanangu.
Inakuwa kwanza kiasi gani hapo bei gani?
Ah, we ngoja nitengeneze tu, kija fresh. Wewe si mwanangu sana. Oya basi poa wanangu bwana.
Baridi hamna noma. Fresh, rekebisha basi chapo mimi niondoke nao.
Haina noma.
Ayo mapenzi yako yananitesa mimi, nashindwa kula hata kulala mimi. Ayo mapenzi yako yananiumiza mimi, nashindwa kula hata kulala mimi. Pendo, pendo, uko wapi mama? Pendo, pendo, rudiana nami. Oh, oh.
We Chombo. Nini unafanya sasa? Eh? Nini unafanya hiki? Yaani mwanangu unakuja unalewa na unashindwa kufungua mlango babu. Tatizo nini? Oya mwanangu, unajua utakufa wewe. Hivi kwa nini unajiingiza katika ulevi ambao hujautegemea kabisa? Hmm? Kwanza Huruma yuko wapi?
Nenda kwa mama yake.
Kwa hiyo hicho ndo kinachokufanya mpaka na kuhalio ndugu yangu. Huruma kaenda kwa mama yake. Sikiliza nikwambie. Oya, hicho unachokifanya sidhani kama kitakuokoa kwenye maisha yako. Si umenielewa?
Wewe niache. Naomba urudi nyumbani.
Mimi siwezi kurudi.
Kwa nini?
Nimekwambia siwezi kurudi. Na huo wivu wako siwezi kurudi.
Hapana mke wangu, naomba unisamehe. Rudi tu nyumbani, sawa?
Ah, Huruma.
Me.
Yaani siku zote mimi nashangaa pale nyumbani kumepoa kimya, kumbe upo huko nyumbani.
Nipo huku bwana, nimekuja huku kwa mama.
Aha. Hey, mama.
Abe?
Kumbe Huruma yuko hapa bwana.
Ha? Wewe naona tu hapo mnaongea, oh, mnafahamiana.
Si ndo tunaishi mule ndani, lakini nashangaa mbona siku hizi kumekuwa hivi, kumenyamaza kimya kabisa. Kumbe yupo huku bwana.
Hapa ndo nyumbani, ila ujirani si unaelewa tena. Je, anatakiwa uwe mzuri.
Hilo halina shida mama.
Kama mko vizuri, na mimi nitakuwa nafanya, yaani hapa ndo nyumbani kwa Mama Huruma. Amekuja toka juzi.
Unajua mama, sisi pale nyumbani tunaishi tu vizuri majirani, tunapendana.
Pako vizuri.
Tunapendana sana. Ni mambo tu madogo madogo tu.
Hakuna shida yoyote.
Mama tunashukuru sana. Mimi nimeshangaa kumkuta hapa. Kumbe ndo kwao bwana.
Mbone?
Nilikuwa napita hapa, sasa kukuona hapa nimeshangaa kweli.
Ah, ndio hivyo, hapa ndio nyumbani, nipo hapa siku mbili tatu, lakini nitarudi.
Utarudi nyumbani?
Nitarudi bana.
Basi haina shida.
Haya.
Haya mama. Basi haya bwana.
Haya bwana, asante.
Mimi kama nilivyotanguliza hapo awali, sasa hivi nipo kwenye harakati za kumrudisha mke wangu.
Ndio.
Na mhula huu nategemea kulipa vyumba viwili.
Hebu subiri kwanza mzee. Hivi nimesikia vizuri au sijamsikia vizuri? Yaani huyu bwana aongeze tena vyumba viwili mule ndani. Sisi tukakae wapi?
Ndio nashangaa.
Wewe unajielewa kweli ndugu yangu?
Lakini mimi sijaongea na wewe.
Ndio. Kwa sababu pale tunapokaa tunakaa watu watatu. Wewe umepanga na sisi tumepanga. Wewe unalipa kodi na sisi tumelipa kodi. Kwa nini wewe unataka tena upangishe vyumba viwili sisi tukakae wapi? Mwanangu mimi nakuheshimu. Utaratibu wako unaanzisha mimi sitaki kusikia.
Sikiliza, sikiliza Chidi, sikiliza. Wewe umekuja unataka kupangisha vyumba viwili. Sawa. Huyu hajanishtakia kwamba anataka kuhama. Hicho chumba unachotaka ni kipi?
Yaani unasikia mwenye nyumba? Yaani ikiwezekana huyo bwana ahame.
Sikiliza bwana Chombo. Focus kumrudisha mkeo, afu mambo mengine yanafuata. Mimi naondoka.
Yaani wewe mwanangu snitch sana. Yaani mimi ndo kuhama mule ndani. Hivi mwanangu mbona ngumu sana eh? Yaani humu duniani kuna mijitu ina roho mbaya. Wewe mwanangu unaongoza kabisa. Sio mimi. Manyonyo.
Sasa mimi namsikiliza mwenye nyumba. Tutajua itakuwa vipi.
Yaani wewe mimi huwezi ukaniambia mimi nihame mule ndani. Yaani kama kuhama wewe ndo utahama wewe. Wewe vipi mwanangu wewe? Letea usinichi wewe manyonyo nini mwanangu?
Hey, mapenzi na wivu ni suna, ni suna, ila wengi wanashindwa kujizuia wakinuna. Hata kosa sio kosa, naweza kufanya lolote. Hey, mtu mwenye wivu lozidi sana, usiombe akukute. Hey, ulinzi mpaka chooni analinda, wakati nje geti umefunga. Mapenzi na wivu ila isiwe sana, maana unaweza ukapotea.